Shahidi wa pili wa utetezi Jessica Thomas mwenye umri wa miaka 28 amedai mahakamani kwamba akiwa hotelini mkoani Dar es Salaam na aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya walivamiwa na kukamatwa na askari polisi waliokuwa wamevalia nguo za kiraia wakiwa wamebeba silaha. Shahidi huyo ambaye ni mke wa Ole Sabaya alitoa madai hayo jana mbele ya hakimu wa mahakama ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha Patricia Kisinda wakati akitoa ushahidi. Katika kesi ya uhujumu uchumi, mbali na Sabaya, washtakiwa wengine katika shauri hilo ni Sylvester Nyengu mwenye umri wa miaka 26, Enoch Togolani mwenye umri wa miaka 41, Watson Mwahomange mwenye umri wa miaka 27, John Odemba, Jackson Macha mwenye umri wa miaka 29 na Nathan Msuya mwenye umri wa miaka 31. Akiongozwa na wakili wa upande wa utetezi, alidai kwamba ni mkazi wa Sakina jijini Arusha na anajishughulisha na kazi za kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo. Shahidi huyo alielezea mahakama kwamba anamfahamu Ole Sabaya kwa kuwa ni mume wake. Ninamfahamu tangu mwaka 2016 na amekuwa mume wangu tangu mwaka 2018. Alidai kwamba Januari 22 mwaka 2021 alikuwa Bomang'ombe na alikuwa akifanya shughuli zake za kawaida na majira ya mchana alikwenda mkoani Arusha. Alielezea mahakama siku hiyo majira ya asubuhi akiwa nyumbani, Sabaya alimweleza kwamba anakwenda ofisini kwake kwa kuwa alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Hai. Shahidi huyo alidai kwamba kwa kuwa siku hiyo ilikuwa ya Ijumaa alikwenda mkoani Arusha eneo la Kisongo kwa kuwa ni sehemu anayofanyia biashara zake, na alipigiwa simu na mteja kumjulisha kuwa alikuwa anahitaji bidhaa ya maharage. Alidai siku hiyo akiwa nyumbani, Sabaya alichukuliwa na gari la serikali likiwa na dereva wa serikali na alimpeleka ofisini. Hata hivyo, alidai kwamba namba ya simu ya mkononi iliyodaiwa mahakamani kwamba ni ya Sabaya siyo yake, bali alisajili kwa jina lake na wamekuwa wakitumia pamoja kwa ajili ya kufanya mazungumzo yao binafsi. Alidai kwamba Mei 27 mwaka 2021 majira ya usiku wakiwa na Sabaya walisikia watu wakigonga mlango na baadaye kufungua mlango na kuwavamia. Baada ya kuingia ndani, Sabaya aliwauliza kuwa ni kina nani na walijitambulisha ni askari polisi. Walituambia tukae sehemu moja na walifanya upekuzi. Baada ya kumaliza, walituambia wanaondoka na sisi kuelekea ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, alidai shahidi. Alidai wakati wakipekuliwa na askari hao majira ya saa 10 usiku hawakupewa nyaraka zozote kabla kufanya upekuzi. Walikuwa ni askari polisi kwa kuwa walikuwa na mitutu ya bunduki na hawakutufahamisha chochote wala kutupa nyaraka yoyote ya kuwatambulisha, na walitukuta tukiwa wawili chumbani, alidai shahidi. Alidai kwamba askari hao waliondoka nao wawili kuelekea katika ofisi za TAKUKURU makao makuu yaliyopo Upanga, Dar es Salaam. Kesi hiyo itaendelea tena kesho mahakamani huko. Mimi ni Regina Baltazari na hii ni Gadi TV.
Tanzanite Premium Vodka, Go Premium.